Kwa hivyo nilisema unaanza na matumizi ya lugha. Swali la kwanza ilikuwa eleza maana ya silabi. Silabi ni pigo moja la sauti au tamko la sauti, hivyo tu. Swali la pili, andika maneno yenye miundo ifuatayo: irabu, konsonanti, konsonanti, irabu.
Imba.
Unga. Hapana.
Imba.
Imba. Afya. Amri. Eh? Kwa nini unajishuku embe? Ndio iko. Omba vizuri. Uma. Kuna uma ile ya jamii, ile ina maa mbili. Unda, upwa, anza, osha. Kisha kuna konsonanti, konsonanti, irabu. Nyosha mkono. Naam. Mji, mti, ka. We ka hapana. Ka hakuna. Mtu, mto. Ka iko nzuri. Nzi, nzi, nje. Mti, wacha nikwambie kwa nini si kama sikusaisha mahali umeacha nafasi, nimeacha nafasi. Yaani this class, yani mmenishangaza darasa hili na lile jingine. Unajua wasikati mahali hujaandika chochote, watu wanaandika oh oh. Sasa kutoka sasa nakata. Kwa sababu sijawahi iona hivyo. Hata nilikuwa naambia kidato cha pili, cha tatu, cha nne. Haya baba na papa. Lazima utunge sentensi ambayo inaonyesha vizuri baba ni mzazi wa kiume na papa ni nani, anaishi wapi? Majini. Ni kiumbe ambaye anaishi majini.
Papa alimkula baba.
Hapana, hakuna kitu kama hicho. Uongo mtupu.
Papa amevuliwa majini.
Sawa.
Baba amefika nyumbani.
Lakini kwa nusu nusu tu nitakubali. Nilikubali sasa, lakini wakati mwingine sikubali. Onyeshi ni mzazi wa kiume.
Baba yangu amesoma gazeti. Baba
Kwa nusu nusu. Aha.
alipofika nyumbani sisi wote tulimkaribisha.
Vizuri. Kuna vile wewe inaonyesha pia mzazi wa kiume. Mwanafunzi mtoro aliitiwa baba yake amfanye nini? Ampe mawaidha. Mzazi anapaswa nyinyi. Acha nisiseme. Andika kivumishi mwafaka ili kukamilisha sentensi. Tuko hapo?
Naam.
Mwalimu yule au mwalimu huyu. Kisha soma sentensi tena.
Mwalimu yule au huyu alifundisha.
Ng'ombe huyu alitoa maziwa mengi. Hakuna mingi ni sheng. Na hakuna tele. Mengi tu. Sheng hakuna mahali itakufaidi. Hata ukizungumza hakuna mahali utahojiwa kwa kazi kwa sheng. Hata watu wakiona unajua, hao watu unaonyesha hapa wanakuzungumzia. Ukiona watu wanakusifia unazungumzia sheng, wewe ndio unavuta mkia.
Mwalimu, tukisema
Naam.
Ukiandika ng'ombe wangu ametoa maziwa mengi.
Mengi nimekubali.
Wangu.
Unajua nimesema nini? Ya kwanza nimesema iwe nini? Tumesema utumie nini? Kivumishi ndio. Nilikuwekea umekosa. Wangu. Si ndio ni kivumishi? Kimilikishi, si ndio? Wangu ni sawa.
Tukisema ametoa maziwa haya.
Nimekwambia nini? Nimekwambia nini? Maziwa ni mengi.
Mwalimu, tele inamaanisha naweza tele
Nimekwambia mengi. Ni hizo majibu hayo yote niliona, hakuna kitu kama hicho mengi. Ulikuwa unatumia tele kwa nini? Ulikuwa unatumia tele kwa sababu huku unafanya nini? Unajua ni nyingi ama ni mengi. Unachanganyikiwa, unageuza neno. Ndio maana tulichagua mengi peke yake. Soma swali linalofuata.
Baada ya kutembea kwa mwendo mrefu Juma aliwasili mjini Nairobi.
Vizuri, umeambiwa uakifishe baada ya kutembea kwa mwendo mrefu. Baada unaanza kwa ba, herufi kubwa nakupa nusu. Baada ya kutembea kwa mwendo mrefu, baada ya mrefu unaweka koma nakupa nusu. Juma inaanza kwa herufi kubwa nakupa nusu. Aliwasili mjini Nairobi. Nairobi inaanza kwa herufi kubwa, nani nomino ya kipekee nakupa nusu, na mwisho ukiweka kitone nakupa nusu. Wengine wanaandika ja. Ukiandika wakati unaandika ja, angalia hapa kwenye ubao tafadhali. Usikosane. Ukiandika herufi kubwa inapaswa kuwa juu ya vile vistari hivi. Iwapo umeandika hivi hata kama ni kubwa hii ni ndogo. Hata ukiandika ya iwe ni kubwa hivi na imevuka huo mstari ni ndogo. Mpaka iwe kubwa hivi. Usikosane. Chekechea mwalimu alikuwa alikufunza vizuri, hukusikiliza. Na ukaja hivyo hivyo ukadekezwa. Siku hizi mnadanganywa, unaambiwa oh, wanafuzu. Haya, soma swali linalofuata.
Tunasafiri leo usiku.
Kanusha, tunasafiri leo usiku. Naam.
hatusafiri leo usiku.
Hatusafiri leo usiku. Wengine hapo wanasema hatutasafiri. Hapana, hatusafiri leo usiku. Aha.
Wao wanacheza kandanda.
Haya, nyosha mkono Moha.
Wao hawachezi kandanda.
Wao hawachezi kandanda. Tusome swali linalofuatia.
Piga mstari vitenzi. Juma katika mchezo.
Kitenzi ni kipi? Alimshika vizuri, alimshinda.
Mama alichota maji na kumpa mtoto.
Naam, Geoffrey.
Na kumpa mbili, alichota na kumpa kila moja nusu nusu. Tusome swali linalofuata.
Kamilisha methali. Subira.
Subira. Sani. Naam. Uvuta heri. Mpanda ngazi kushuka. Wale ambao wanaandika mwenyewe sijui nini, unashinda TikTok nini, unadanganywa huko. Swali linalofuata tusome.
Onyesha viunganishi kwa kupigilia mstari katika sentensi. Nataka kukutuma mjini lakini singetaka ukawie.
Haya, nyosha mkono. Naam, Sam. Lakini vizuri. Ya pili.
Tutakuja kwako pamoja na mwalimu.
Aha, Mohamed.
Pamoja.
Pamoja unakosa, inapaswa kuwa pamoja na. Hayo ni makosa. Haya, tuendelee. Soma swali linalofuata.
Sahihisha sentensi zifuatazo. Ukuta ambao uliojengwa umebomoka.
Haya, jibu sahihi, nyosha mkono ile ambaye hajazungumza. Naam.
Ukuta ambao ulijengwa umebomoka.
Vizuri. Au ukuta uliojengwa umebomoka. Haya, soma kuku yangu imetaga yai. Nani mwingine haja? Naam. Wewe.
Kuku wangu ametaga mayai.
Vizuri, kuku wangu ametaga yai. Haya, tusome swali linalofuata.
Andika kinyume cha sentensi. Musa alikusanya virago vyake.
Haya, naam.
Musa alitawanya virago vyake.
Alitawanya. Swali linalofuata, kijakazi.
Kijakazi alikunja nguo.
Aha. Umezungumza Fidel.
Kijakazi alikunjua nguo.
Alikunjua nguo. Swali linalofuata.
Nomino zifuatazo ziko katika ngeli gani?
Haya, soma.
Jani.
Jani.
Aha, Mwangi.
Jani lila.
Lia vizuri.
Farasi.
Farasi hawa.
Farasi.
Awawa.
Ukizungumza wakati mwingine kabla sijakunini tutakosana. Kwa sababu hawa wamenyosha mkono, wewe hujanyosha. Hiyo ni tabia mbaya kabisa. Farasi tumesema ni awa. Aha.
Chumvi.
Aha. Chumvi ni e, au unaweza kusema e. Vizuri. Swali linalofuata.
Bainisha vikundi nomino katika kikundi tenzi.
Bainisha kikundi nomino na kikundi tenzi. Kikundi nomino, aha, naam.
Sarufi yake kikundi nomino.
Vizuri.
Alihudhuriwa na kijiji kikundi tenzi.
Vizuri. Nilikwambia ukitaka kujua na nilikufunza kikundi tenzi na kikundi nomino. Nikakwambia unaangalia kitenzi kiko wapi. Kitenzi ni ilihudhuriwa. Kutoka ilihudhuriwa hadi mwisho ni kikundi tenzi. Kisha sehemu hiyo nyingine ni kikundi nomino. Hivyo tu. Kwa hivyo turudi